Unafanya. Ukinogea kufanya kugawa vipeperushi, usinogewe, unatakiwa ublock. Huu ni muda wangu wa kwenda kufanya nini? Kufanya one on one. Hapo ndio unatoboa kwenye biashara. Usipofanya hivyo unakosa structure, utakuwa una team. Timu yako haitakufuata. Au utakuwa kama Kasema. Ana organism, yani ni mmoja, kuna li organism kubwa sana lina movement, yani unaliona kabisa ni li organism. Limevaa sare, wanaongea lugha moja, hili li organism. Nikichukua ile majamaa 300, nikashusha Dar es Salaam, nikayaacha kwa muda wa miezi 3. Distraction, sio hivyo? Yeah. Lugha moja, yani ni hatari kwa sababu ya routine. Na maana nilipenda nyinyi muende kwenye ile ofisi muone. Unakuta unaona wale jamaa ukiwakuta pale ni training training muda huu. Yani kila kitu kipo organized. Sasa hiyo ndio inaitwa routine. Sasa hiyo ukifanya kwa muda mrefu kwenye market, watu wanarithi wote ambao unawajoin bila kujijua kama wanafanya. Kwa hiyo inaitwa system. Unipata? Kwa hiyo maana yake system, kifupi cha system ni kwamba save yourself energy, time and money. Kwa anaingia mtu anakuwa hajui kwa nini ana present saa 8. Anajui, anakuwa hajui kwa nini siku ya tunafanya seminar lini hapa?
Alhamisi na Jumapili.
Hajui kwa nini Alhamisi na Jumapili tunafanya seminar. Haelewi kwa nini. Kwa nini siku hizo? Hajui. Amekuta kama vile wewe ulivyokuta unamkia na shikamoo. Sio hivyo? Unashangaa tu. Sio umeipata point yangu. Jamani tumeelewana eh? Sasa routine yako itakusaidia kuwa na one on one nyingi. Umelipata point yangu eh? Ambazo zitakusaidia kualika watu wengi na kujua ni watu wengi kwenye biashara yako. Mtu mwenye routine kwa muda mrefu ndiye atajaza kwenye ukumbi. Jamani tumeelewana jamani hao? Hivyo ndio vitu vya msingi jamani. Nimemaliza. Hata kama kuna cha ziada. Tutapata wapi hela za event? Tutajua tutapata wapi, mimi nabariki.
Tools zimeisha eh?
Zimeisha. Kuna nini kingine?
Ah, amesema tools alitaja ticket, alafu akaja kulikuwa mna nyingine.
Vile vifaa hivi hapa. Ndio tu za msingi. Tiketi mapema, ukumbi tukaconfirm, tujue. Afu mimi na wewe tutajua hizo zinapatikana. Hela zinapatikana tu. Hela huwa zipo. Nyingi watu wanazo huko. Alafu watu wanazo tu tunapata. Umeona tuende kwenye show kubwa tupige, tuna brand kabisa. Bigi. Yaani bigi. Sio kidogo. Kubwa. Kama wana posta zao wale wadada zile sijui wale wale wini wale watu wenyewe mlipewa nini? Za gari ile nini? Mlipewa? Mlipewa eh?
Tuzo.
Tuzo. Sio tuzo ya gari. Posta. Mimi nimeondoka Kenya sijachukua ile jina langu lile. Sijachukua.
Ah, sisi hatukupewa.
Hamkupewa ile?
Ila soft copy zipo.
Soft copy zipo. Tuna print. Umeona eh?
Soft copy zipo.
Tuna print lile. Simple tu ya. Sasa tunaanza kufanya. Tuna print, tunaanza sasa tunatafuta tunafanya movement. Kwa tuna show up. Kwa tuna confirm ukumbi, afu tunapiga nini? Na ni kwa sababu si miezi miwili hapo. Maana yake tumeshatoboa tayari. Sababu miezi miwili ni mingi sana. Alafu tunaanza kufanya movement. Mimi binafsi tahamisha mimi majeshi yangu huku. Tahamishia. Kwa nikishatoka Arusha na ni kule kwa sababu nimehamishia majeshi yangu kule Mbeya. Mbeya na Zanzibar sasa hivi na Mwanza. Kwa nitahamishia huku majeshi kwenye hiyo event kubwa. Kwa hiyo nitashuka wiki moja kabla ya event. Kwa nitahakikisha hapa tutapiga session nyingi sana za one on one session. Nyingi sana. Nyingi tunapiga session. Asubuhi mpaka jioni tunapiga ma session. Ile wiki moja ni wiki ya kupiga one on one zaidi na kutulia kwa sababu unatakiwa uprospect sana. Ile mwezi mmoja na wiki 3. Umepata eh? Afu ile wiki moja au siku 10 tuseme zile za baada ya event. Hapo ni ku close one on one na kuanzisha watu biashara. Umenipata? Watu walioanza ndani ya mwezi mzima ule tuna recognize wote pale. Ndio tunatoboa hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni intensive training. Kwa wale malida ambao tutakuwa tumeweka kwenye poster, mimi nitawaambia nyie wiki moja kabla nendeni Arusha. Watakao kubali shauri zao, ambao watakubali mimi nitashuka mapema tutafanya. Lakini kuna malida watoto wako wengi ambao wako aggressive. Wanataka kuwini, tawaleta na wenyewe hapa. Kwa hiyo tutaenda kushambulia kama vile ka award fulani hivi, yani tutashambulia vibaya mno. Kwa hiyo tutajaza, tukimaliza ile pale event hapo kukaa siku 2 siku 3 kwa coach watu walioanza biashara na kadhalika na kuongeza imani kwa watu, market imesha boom kabisa. Kwa hiyo tunasimamia sasa utaratibu vizuri kwenye biashara.
Recognize na international wale ambao nani wa kupata hiyo.
Vyote tuna recognize. Wapi wale sio kupata wale. Kwa sababu wale tuzo zao watapewa, unajua eh? Wanapewa tuzo zao.
Pewa kweli.
Watapewa. Kwa hiyo tunawaleta hapa sasa tuna recognize. Kwa hiyo wanatupa zile poster zao, tunaziprint, tunakuwa nazo kwenye ile event. Tuna recognize. Kwa hiyo tunashusha ile material mapema, tuna plan, tunatembea. Mimi kwenye masuala ya nanili yote, masuala ya nanili graphics, mimi nitasimamia kwenye graphics design. Kwa sababu mimi na graphic mzuri, video zote na nini. Kwa hiyo tutaanza kutengeneza movement. Sijui mimi Joseph Ndobandola tarehe 24 27 mwezi wa 8 nitakuwepo Arusha.
67.
Mimi sijui nani watakuja wote wale. Kwa sababu utakuwa recognized pale. Bila hivyo Hatutoboi. Kwa hiyo sasa wewe tumia hiyo nafasi kujenga biashara. Tumeelewana jamani hao? Kwa hiyo mimi nitamwambia na nili sasa hivi za business card mzee wangu. Umeona hizi? Business card zangu hizi. Share tu hapo moja moja. Umeona? Business card yako ya kuprospectia watu inabidi izungumze yenyewe, hata ukimpatia mtu izungumze.
Ile moja.
Umenipata? Lakini vile vile unapotengeneza business card, image yako ni very important. Nyie wa Arusha ni wagumu sana. Wagumu sana. Ukiendelea kuwa mgumu hivi ulivyo, hutaki kuinvest kwenye muonekano wako, hutaki kuinvest.